Kwenye sports update ya Shingo TV, karibu nikualike tuketi tuzungumze ya kimichezo. Hapa ni kwa Aggy Simba, nazungumza mawili matatu baada ya majirani zao kutoka kifua mbele ama kudorora, naweza nikasema hivyo, baada ya kufungwa mabao 2-1. Lakini pia tutaanza kwa upande ambapo timu yake ya klabu ya Simba kuna mengi ambayo yamezungumzwa. Yapi hayo? Tulia hapo hapo, nipo na Aggy Simba. Agi, habari za wakati huu?
Safi, mambo vipi?
Mzima.
Mzima kabisa.
Uzuri wa salamu ni kumwangalia yule ambaye anayekusalimu.
Inategemea.
Naam.
Unawezekana na huku nayo nilikuwa nakuona.
Okay. Kocha Robertinho juzi ameweza kufanya mahojiano na klabu yake ya Simba. Mbali na kufanya mahojiano na kwenye interview hiyo amesema kwamba ana mengi ya kuyafanya katika kipindi hiki ambacho season hii baada ya kumalizika. Amesema kwamba anahitaji kila nafasi kuwe na wachezaji wawili wawili. Na hii posti imepostiwa leo ni siku ya pili. Ukiposti siku ya pili, ukisoma ile posti yao, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kuona huko Aggy Simba hapa umecomment hichi kitu ambacho alichokizungumza Robertinho. Umemuelewaje Robertinho?
Kwanza tumshukuru Mungu, tuko wazima, tunapumua, ni jambo la kushukuru. Unapokuwa unapata pumzi, kuna wengine walikuwa wanatamani kufika siku kama hii lakini hawajaweza kufika. So unapokuwa unapata nafasi kama hii unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Kwanza mimi niseme tu namshukuru kocha. Yaani alichokizungumza ndicho ambacho siku zote tunasema. Hata sisi mashabiki ambao mimi so mtaalamu. Ni shabiki tu wa mpira, napenda timu yangu na kusupport, lakini naona na unaona kabisa alichokizungumza kocha ndicho ambacho kilikuwa kinatakikana. Tunahitaji kwenye nafasi moja kuwe na wachezaji wawili wawe na same level kama alivyosema kocha. So alichokisema kocha kwenye hiyo clip ni kweli kabisa na ndicho ambacho kinatakiwa. That's why na mimi nimecomment kuipa support na kwamba sasa kile ambacho anakihitaji kocha apatiwe, kwa sababu alichokisema ndicho ambacho kinatakiwa kwenye kikosi chetu.
Na post na comment ya pili umesema mleteeni wachezaji.
Yes.
Anaowahitaji.
Anaowataka ndo kama hao. Kwa kila nafasi kuwe na wachezaji wawili ambao wana level ambazo zinaendana. Hata kama leo ukimkosa mchezaji mmoja, mwingine anaweza kuperform kama yule ambaye hayupo.
Na ametoa mfano kwa Mzamiru na Saido.
Yes, kwa mfano Mzamiru akiwa hayupo basi una mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwa kama Mzamiru. Anapokosekana mchezaji kama Saido au yeyote yule, iwe Chama iwe nani, basi una mchezaji ambaye ana level ambayo inaendana na huyo. Na that's why tukasema hivyo, yeah, kocha apate kile ambacho anakistahili na kile ambacho anakitaka. Hata baadaye inapotokea chochote kitu kwenye msimu una cha kumwambia, una cha kumlaumu, una cha kusema ulitaka tukakupa, hukufanya, hukutimiza yale ambayo tumewekeana malengo. Kwa hiyo unaweza kumhukumu. Kwa hiyo apate kile anachokitaka, afu then tumwachie timu afanye kazi. Yeah.
Ukiwa nje ukiambiwa uielezee Simba, Simba ni timu ya aina gani? Ina ukubwa gani? Unaweza kuambia nini?
Kwanza Simba the Simba ni brand kubwa. Ukisema Simba maanake una Simba ni kuanzia kila kitu. Kuanzia watu, yani I mean kuanzia wanachama, mashabiki wapenzi ya timu ya Simba iwe nani mpaka na majengo, hiyo ni maanake ni Simba. Yaani hapo unamaanisha Simba kwa ukubwa huo. Kwa hiyo Simba ni lidude ambalo ni likubwa, linajumuisha watu mamillions of watu, na pia inabeba vitu vingi nyuma yake. So hiyo unaweza kusema Simba. Yeah.
Kwa nini nimekuuliza hivi? Kuna clip ambayo sasa hivi na trendi sana huko mtandaoni wa Algeria jana baada ya kumfunga Yanga, watu wakaimbisha nyimbo ya Simba.
Unafikiri pale nyie baada ya kusikia vile mashabiki wa Simba, kwa kweli binafsi ulijisikiaje kwa maana kwamba inaimbwa nyimbo ya Simba?
Kuna Mwalgeria mmoja nilimsikia akizungumza, alikuwa anazungumza na shabiki wa Yanga. Alikuwa anazungumza, alikuwa anapichana, lakini neno ambalo nimeweza kulipata ni kwamba wenyewe wanaijua Simba. Kwa Tanzania wanajua Simba ndo timu kubwa. Ina maana hakuna timu nyingine wanajua. Kwa nini wanasema kwamba Simba ni timu kubwa na kwa nini Simba inaimbwa? Simba inaimbwa kwa sababu kwa miaka 5 hii mfululizo Simba ilishajijengea kiti chake fulani pale juu. Umeelewa? Ishajipambanua kwa Afrika nzima hii na duniani kote kwamba Simba ilishajipambanua. Ukienda huko nje leo ukimuuliza mtu kuhusu timu za Tanzania atakutajia Simba kwa sababu tayari Simba ilishafika kwenye level fulani. Ndio maana unaona Simba inaimbwa kwa ukubwa huo na watu wanaifahamu Simba kuliko wanavyofahamu timu zingine. So Simba ni big brand, ni timu kubwa ambayo tayari imejipambanua. Ni timu ambayo leo kwa Afrika iko nafasi ya 9. Maanake unasema ni huwezi hakuna mtu ambaye hawezi kuifahamu Simba wala hawezi kuijua Simba. Lazima kila mtu atajua Simba ni timu gani, Simba ni iko nchi gani, Simba inafanya nini. Na hata Waarabu wanatujua vizuri kwa sababu katika timu za Tanzania ambayo inafanya vizuri kucheza na Waarabu ni pamoja na Simba. Tukisema ile Mwarabu kwa Mkapa hatoki, na ilikuwa hatoki kweli. Kasoro tu Raja walituharibia juzi, na hiyo tunajua ni kwa nini na tusharekebisha. Lakini tukisema kwa Mkapa Mwarabu hatoki, na alikuwa hatoki na wanatujua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. So Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ishajipambanua ndani ya miaka hii 5 na ni timu ambayo inajulikana.
Simba ni timu kubwa na imejipambanua kwa miaka 5 ambayo imeweza kupita. Nyie kama mashabiki wa Simba mnafarijika kwa engo ipi?
Yeah, tunafarijika kwa ukubwa huu wa Simba kuwa hivi. Kwanza ukiwa shabiki wa timu ambayo inajulikana, timu ambayo inafanya vitu vizuri, timu ambayo leo kila mtu anatamani kuichezea, timu ambayo inatamkwa kwenye midomo ya wachezaji wakubwa Afrika, I mean Afrika mpaka na timu za Ulaya. Kwa hiyo kama shabiki lazima ufarijike. Kama shabiki lazima ujisikie furaha na uendelee kupata hamu na moyo wa kuendelea kusupport na kuishabikia timu ya namna hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunafarijika na tunajisikia faraja sana. Tunatamani ukubwa wetu unavyojulikana huko nje uendane na kile ambacho tunakifanya ndani ya klabu yetu. Uendane na management, namna ya kuendesha timu, uendane na qualities ya wachezaji ambazo pia wanahitajika kwenye klabu kama hii. Kwa hiyo nachotamani kuona ni kitu kama hicho. So Simba ni kubwa, tumefika hatua kubwa, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tuna lack, na hivyo vitu naamini kwamba itafika muda na wakati kila kitu kitaenda vizuri, basi Simba itakuwa na ukubwa wake kwa kila kitu na tutafika mbali. Sio tu kujulikana hapa sasa hivi nafasi ya 9 sijui ya 8, basi tutasogea mpaka kuwa timu ambayo inaogopwa Afrika. Yeah.
Kocha Robertinho kwa msimu ambapo amekuja klabu ya Simba, wewe kwako binafsi una cha kumdai kocha Robertinho?
Simdai chochote. Ni kocha ambaye kwanza amekuja kipindi cha dirisha dogo. Ni kocha ambaye amekuta kikosi tayari kipo pale kishaandaliwa na hana ingizo lake. So siwezi kumlaumu kwa chochote. Ni kocha ambaye tumeona amekuja na mfumo wake ambao umeleta mabadiliko makubwa kwa kikosi cha Simba kilivyo kwa msimu huu. Tulianza msimu vibaya, yani the way timu yetu ilipokuwa haikuwa vizuri sana kwa msimu huu, hata tulipoanza mwanzoni ndio maana ikafika pale tulikuwa tunapiga kelele, dirisha dogo yakafanyika mabadiliko, at least yale mabadiliko yalifanyika dirisha dogo yakaja kutuinua. Lakini ni kocha ambaye aliendana na hiki kikosi na tumecheza na timu ambazo ni kubwa, tumeenda kucheza away, tumeona anachokifanya, the way ambavyo Simba ambayo inacheza away na timu ambazo ni kubwa. Tuache timu kama tulienda Malawi tukacheza na nani, tulienda achana na hizo, lakini unaangalia timu ambayo inaenda kucheza na timu kubwa na inapata matokeo ugenini au the way inavyocheza ugenini. Kwa hiyo unamwangalia ni mwalimu ambaye ana mfumo ambao mimi nafikiri unaendana na Simba, na ni mwalimu ambaye akipata sasa kikosi ambacho anaanza nacho mwanzo wa msimu na kuendelea, nafikiri atakuja kufanya vitu vikubwa. Mimi kwangu simdai kwa chochote, nitampa deni langu Endapo msimu utaisha huu na huko msimu utakavyoenda, ya msimu unaokuja ndo naweza nikamdai, lakini sasa hivi siwezi kumdai kwa sababu ni mwalimu ambaye amekuja kwa muda mfupi, na kwa kweli kwa muda mfupi alichokifanya mimi kinaniridhisha. Yeah.
Sawa, kwako.